Ya mwisho kwa mwaka 2016. Moja kwa moja hapa nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika Jumamosi ya leo, habari kubwa ni kuhusiana na bei ya umeme ambayo lenyewe linasema bei ya umeme juu Januari. EWURA yapandisha kwa asilimia 8.5, yashawishika na sababu za TANESCO. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kilio cha dawa ya usingizi bombo chapelekwa kwa Magufuli, na Tanzania yapaa kiuchumi kusini mwa jangwa la Sahara. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetupilia mbali pingamizi za wagombea ubunge na udiwani kwa ajili ya uchaguzi wa Januari 22. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe habari kubwa inasema waumini acheni migongano, ni Dr. Shein anasisitiza hivyo. Lakini shamra shamra za mapinduzi kuanza rasmi leo, ni huko visiwani Zanzibar. Lakini walioukashifu Uislamu watupwa rumande. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini polisi ang'oka jino akipambana na mhalifu, ni ukurasa wa pili. Na pengine nikudokeze tu kuwa ni katika wilaya ya Wete. Ukinunua gazeti la Zanzibar Leo utaweza kuipata kwa ukamilifu habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi ya leo, habari kubwa inasema hakuna mdororo wa uchumi, ni Dr. Philip Mpango anasema hivyo katika gazeti la Mtanzania. Ashangazwa biashara kufungwa Dar na Arusha. Ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania lenyewe linaonyesha katika kurasa wake wa mwanzo. Lakini umeme bei juu ni gazeti Mtanzania kama linavyosomeka katika ukurasa wa mwanzo, na vile vile kunaonyesha takwimu mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya uchumi nchini Tanzania. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lina habari kubwa inayosema mtikisiko, serikali yasema wafanyabiashara wengi wamefunga biashara sababu bado ni kitendawili. Wilaya ya Ilala zafungwa biashara 1076, Kinondoni ni 443, lakini Temeke ni 222, huku Arusha ikiwa ni 101, na ambapo ni kitendawili hicho kimeendelea kubaki. Kwa nini biashara hizo zinafungwa? Lakini taarifa za kifo cha Faru John zadhibitiwa vikali, na umeme bei juu kwa asilimia 8.5. Zitto ataka Magufuli aweke wazi mali zake. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Jambo Leo ukurasa wake wa mwanzo ni kuhusiana na uchumi mwaka 2016, mambo saba yaliyompa jeuri ya fedha JPM. Serikali yake ya kusanya nyingi, yatumia kidogo, apata nguvu ya kununua ndege na kujenga reli. Habari kamili ya mchanganuo huo ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini mwaka mpya wakaribishwa kwa umeme ghali, ndivyo ambavyo linaandika, na habari hiyo inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na daa ya kithiri kwa ubakaji kwa mwaka 2016. Takwimu hizo zipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini JPM kuongoza mkesha wa mwaka mpya uhuru ni ukurasa wa 3 ambapo habari hiyo ipo kwa ukamilifu. Nyumba 1000 kubomolewa Kinondoni Machi ni ukurasa wa pili, ndiko ambako taarifa hiyo inapatikana katika gazeti hili la Jambo Leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, umeme juu, Watanzania waanza mwaka mpya na machungu mapya. Lakini vile vile kuna habari nyingine za masharti ya wahisani mwiba kwa Magufuli, wagoma kuchangia bajeti ya serikali 2016 mpaka 2017, 2016 2017, bajeti hiyo wagoma kuchangia wahisani. Lakini tulitoa mkuki kwa mkulima kama mwiba, ni daktari anasema hivyo. Ni mkuki upi? Basi ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, kuna undani wa habari hiyo. Lakini ubizi wa wazazi waharibu watoto wao ni kivipi? Ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini ubakaji ulawiti watikisa, ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Uhuru lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inasema genge la wafanyabiashara za nyavu la hujumu uchumi, lapewa somo na Nigeria, waingiza kinyemela nyavu zilizopigwa marufuku. Josephine Ngezabuke madiwani waadhibiwa. Josephine Ngezabuke madiwani waadhibiwa ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kuhusu sakata la kuchoma mashine za maji, mbunge mwenyekiti wa halmashauri wahojiwa. Ni wapi huko? Basi ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine inasema EWURA yaridhia TANESCO kupandisha bei ya umeme. Daily News ukurasa wake wa mwanzo, uchumi.
Uchumi wa taifa waendelea kubaki imara. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili, ambapo moja kwa moja hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa jana basi na waziri wa fedha na mipango Philip Mpango. Lakini habari nyingine, vita dhidi ya uhalifu wa kimtandao basi ni swala ambalo lenyewe limeendelea kufanya maisha kuendelea kuwa bora na mambo mengine kuendelea basi kudhibitika kwa biashara kwa uhalifu huo wa kimtandao, ambapo serikali imefanya jitihada kuhakikisha kwamba uhalifu huo unadhibitiwa. Lakini vile vile watumiaji wa umeme kulipa zaidi asilimia 8.5. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni mchezo na burudani, na moja kwa moja ndiyo tunaanza kutazama kwa upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Taifa Stars yenyewe yajivunia mafanikio ya mwaka 2016. Ni mafanikio yapi hayo? Basi soma gazeti hili la Daily News katika ukurasa wake wa michezo na burudani ambao uko mwishoni. Hapa kuna undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo kuna mchanganuo kuhusiana na michezo mbalimbali ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini beki wa Simba Juko yeye afanikiwa kuingia katika kikosi cha mwisho kitachokwenda katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa timu ya taifa ya Uganda. Na habari nyingine inasema nahodha wa Azam FC John Bocco asema ushindi dhidi ya Tanzania Prisons wenyewe ni kama njia mpya sasa ya kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tutazame upande wa gazeti Uhuru, michezo na burudani. Kuna takwimu mbalimbali hapa, lakini Simba yaota ubingwa. Ni ubingwa upi huo? Basi ukurasa wa 22 una taarifa ya ubingwa ambao Simba wao wameendelea kuuota. Na habari nyingine nasema Bocco aituliza Azam, ni kutokana na goli lake lile alilofunga dhidi ya Prisons katika uwanja wa Chamazi. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Cheka atupwa selo ya masumbwi, lakini Ngasa kuibeba Mbeya City leo. Yanga ya paa Zanzibar. Ni Tanzania Daima upande wa michezo na burudani. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Simba kimwili Mapinduzi Cup, kiroho ligi kuu bara. Simba iko kimwili Mapinduzi Cup, lakini kiroho iko ligi kuu bara. Ni nini hiyo? Basi gazeti hili limeweza kuandika kwa ufasaha zaidi kuhusiana na mchangano huo. Lakini vile vile mtifuano Anfield ni kuhusiana na ligi kuu soka nchini Uingereza. Cheka afungiwa miaka 2, faini 500,000. Ni gazeti Jambo Leo kwa upande wa michezo na burudani. Majira upande wa michezo na burudani, Simba haitutishi, ni Yanga wanasema hivyo. Cheka afungiwa miaka 2, Wachina wamfanyia kufuru Ronaldo. Ni kufuru gani hiyo? Basi gazeti la Majira lina undani wa habari hiyo. Michezo Zanzibar Leo lenyewe tukitazama lina habari kubwa inasema Jamhuri kufuata kombe la Mapinduzi leo, na kikapu walilia udhamini. Na kukosekana kwa udhamini kwa mchezo wa mpira wa kikapu ni moja ya tatizo linaloikumba mchezo huo katika visiwa vya Zanzibar na kupelekea kushindwa kuibua vipaji na kuviendeleza. Na Cheka afungiwa miaka 2 ipo pia katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Simba Yanga zageukia kombe la Mapinduzi. TPBC ya mtia jela Cheka. Ni TPBC ya mtia jela Cheka. Kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBC imemfungia bondia Francis Cheka kujihusisha na ngumi kwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi 500,000, ikiwa ni siku moja tangu bondia huyo atangaze kustaafu. Ni gazeti Habari Leo kwa upande wa michezo na burudani. Tugeukie sasa magazeti mahususi kwa habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Bingwa. Habari kubwa inasema Mkude aisaidia Yanga kiaina, Makapu aanika kila kitu Jangwani, sasa ubingwa nje nje. Na habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, namna Mkude alivyoisaidia Yanga kiaina. Na habari nyingine anasema hakuna wa kuizuia Simba, Kichuya aporwa mabao Msimbazi. Na vile vile kuna habari nyingine inasema Wachina sasa wamtaka Ronaldo. Tugeukie sasa kwa upande wa ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambao ni mwendelezo wa habari mbalimbali za kimataifa kwa upande wa michezo na burudani, ambapo nasema hii sasa fujo, Wachina wamtaka Ronaldo. Hii sasa fujo pale unapozungumzia harakati za usajili ambazo zinafanywa na klabu za ligi kuu ya China maarufu kama Chinese Super League, ambapo msemo huo unakuja baada ya wakala wa striker Cristiano Ronaldo Jorge Mendes kusema mteja wake ameahidiwa ofa ya euro milioni 100 kwa mwaka ili aweze kucheza katika ligi kuu ya soka nchini China, ambapo mshahara wake Kwa wiki itakuwa ni milioni 1.6, zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Hiyo ni habari ambayo inapatikana kwa urefu sana katika ukurasa huu, ukurasa wa gazeti la Bingwa wa mwisho, na ukiendelea katika ukurasa wa 23. Lakini wakala wa Toure amgeukia Mourinho, ni nini hiyo? Basi ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa unao ndani la Suarez aibuka tena mfungaji bora wa Ulaya. Tutazame gazeti Championi na ambao nalo pia linaandika habari za michezo pekee. Lenyewe lina nini katika siku ya leo? Habari kubwa inasema Yanga SC yapata dawa ya wabishi. Ni nini hiyo? Basi gazeti lina undani wa taarifa hiyo. Lakini vile vile Zenji pia tunawanyoosha, ni Simba wanasema hivyo. Yanga wakataa boti la Simba SC kivipi? Basi undani wa taarifa hiyo upo katika gazeti hili. Lakini kiongozi alinipangia kikosi, ni kocha wa Azam huyo ambaye yeye kafungashiwa virago. Mkata umeme mtamkoma, mkata umeme mtamkoma, ni kuelekea hilo Kombe la Mapinduzi ambapo ni vimbwanga vyake pamoja na wachezaji hao wa Simba na Yanga kuna wakata umeme, na tafsiri yake ni kutokana na wachezaji wawili ambao wamesajiliwa katika vilabu hivyo kutoka klabu ya Zesco ambayo yenyewe ni ya shirika la umeme la Zambia Zesco, wanaitwa wakata umeme. Na vile vile ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi basi ni kimataifa zaidi upande wa michezo, ambapo Liverpool versus Man City ni bonge la mechi. Ni kocha Jurgen Klopp wa Liverpool anasema hivyo. Mshahara Ronaldo akataa bilioni 4 kwa wiki China, na Messi anajua sana, ni kama PlayStation, ni Zlatan Ibrahimovic anasema hivyo. Na kuna tathmini hapa, wachezaji wanaolipwa zaidi kwa wiki ni Carlos Tevez wa Shanghai Shenhua analipwa 615,000 kwa wiki. Oscar wa Shanghai SIPG analipwa pauni 400,000, lakini Ronaldo analipwa 365,000 akiwa Real Madrid, Messi 365,000 akiwa Barcelona, lakini Bale analipwa 346,000 kwa wiki akiwa katika klabu ya Real Madrid. Ni mchanganuo wa mishahara na Carlos Tevez akiwa kinara, lakini Ronaldo yeye akikataa kuwa kinara, ambapo klabu ya China ilikuwa ikimhitaji akawe.